Anaita sisi pepa kucha.
Msikae mbali na gari. Msikae mbali na gari. Wako karibu kumaliza.
The KEPHIS department is among the agencies at the border, and the issue, the big agenda is there is an increment that they are bringing on the table that as agents we are not ready to take, because we have been paying 1 shilling per bag. That's an inspection fee. It has been increased to 45 shillings, of which to us we see it to be more than 1,000% increment. We are not ready to take that. Through what parliament and through what other legal notice? And the big question here, it is through which Kenya Gazette notice that we are being told to pay this.
Hii bei imetolewa kwa shilingi 1 mpaka shilingi 45. So we question the rationale behind that increment. Na kitu ya ajabu ni kwamba it is only in Busia that hiyo order inataka kuwa implemented. When you go to other borders like Malaba, which is 27 kilometers from here, operations wanalipa charges zile za kawaida. But it is only in Busia ambayo wanataka kujaribu kuleta hizo charges, of which to us it's so exorbitant.
KEPHIS ndio idara ambayo imetusumbua sana hapa kwa Customs Yard. Because first of all, KEPHIS ndio ofisi ambayo iko very incompetent. Customs inafaa operate 24 hours. Watu wa KEPHIS wanakuja kazi saa 5 na wanaondoka saa 2 usiku. We traders wale ambao wanafanya kazi ya cereals wanabaki wameegesha hapa magari, and they are not here to facilitate trade. So sisi tunasema ofisi ya KEPHIS ya Busia hatutakubaliana mambo yao, wako corrupt na tunataka waondolewe, waletwe ofisi wengine, ofisa wengine.